Vipi mwana?
Poa poa.
Kama kaa na ofisini saizi mpaka time hii hapa, kuna project gani ambayo inaendelea?
Kama kawa. Project ni nyingi sana na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo kama ofisi unavyojua kazi hazikosekani.
Toka Zenji mpaka Bongo mwanangu, alafu bado unaendelea kushine. Hii safari yako ipoje?
Kikubwa ni kukaza tu, unajua nimechukulia kama kazi, kwa hiyo naendelea kufanya kazi.
Alafu uliswitch kutoka Kili Record mpaka C9 Records. Hii safari ya hapa kuswitch imekuwaje na biashara haijaporomoka toka kwenye Kili mpaka kwenye C9?
Kikubwa ni kwamba yeye alikuwa na wateja wake na mimi nilikuwa na wateja wangu. Kwa hiyo nilivyoondoka mimi, wateja wale ambao nilikuwa nao mimi walikuja kwangu, ambao walikuwa nao yeye waliendelea kubaki kwake. Lakini ilikuwa ni issue kubwa sana mpaka tukuelewesha kwamba saizi nimeamua kufanya hiki, kufanya hiki mpaka kuhamia kwenye studio yangu. Lakini mpaka sasa nashukuru Mungu kwamba washanielewa.
Kuna faida gani ya producer kuwa na studio yake binafsi au kufanya kwa mtu? Brand ipi inakuwa haraka zaidi?
Nafikiri producer ukiwa na studio yako mwenyewe, lakini kikubwa mimi cha kufungua studio yangu ni kwamba nilikuwa nahitaji nifanye kazi kwa uhuru, nifanye kazi na mtu ambaye namtaka. Nilikuwa siangalii sana hela, yani mpaka sasa tuseme siangalii sana hela, naangalia kwanza kipaji cha mtu. Kwa hiyo ukiwa kwenye studio ya mtu, yeye anaangalia pesa, kuingiza pesa. Kwa hiyo hawezi kuangalia sana kipaji, kwa sababu kipaji wengi wanakuwa hawana pesa, unajua. Kwa hiyo nikiwa kwenye studio yangu mwenyewe naangalia bwana, hiki kipaji hiki inabidi nidili nacho kinipe hela, unaona. Lakini ukiwa kwa mshua lazima atakwambia hela kwanza, afu baadaye ndo angalia kipaji chako.
Tunaona maproducer wengi wanakuwa katika label fulani au katika studio fulani, lakini end of the day wanakuja kwenye kuanzisha studio zao. Kuna changamoto zipi labda za mmiliki wa studio pamoja na producer? Je, ni malipo ambayo yanafanya mnahama au ni ndoto tu zenyewe kutimiza ndoto?
Nafikiri nimejaribu kuongea na maproducer wengi, wengi wanafikiri kutimiza ndoto tu, lakini kwangu mimi haikuwa ndoto tu, ilikuwa na kipato pia, kwa sababu asilimia anayochukua mmiliki wa studio ni pesa nyingi sana tofauti na anavyompa producer, kwa sababu producer anafanya kazi kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo mimi vilikuwa kwangu viwili, lakini wengi nafikiri wana ndoto tu ya kuwa na studio yao wenyewe bila kuelewa kwa nini wanataka kuwa na studio yao wenyewe.
Umeniambia unaangalia kipato sana, unaangalia talent sana kwenye studio yako, tofauti na ukiwa kwenye studio ya mtu unaangalia msanii kaja ili mradi kaingiza hela imetoka. Hii profession yako inakuwa inachukua pati gani ukiwa na studio yako afu unaangalia talent na ukiwa kwenye studio ya mtu na unaangalia kipato? Vipi yani haya mambo mawili yanakuwa na changamoto zipi?
Yani tuseme kwamba unaweza kuwa kipaji cha mtu bila mwenyewe kujijua, lakini kwa mfano mtu kama mimi ambao najua mziki sasa, kwa hiyo lazima niangalie kwanza kipaji ndo kinachosababisha mtu apate hela, unaona. Kwa hiyo kama nina uwezo wa kumsaidia kuingia studio na akafanya kazi, najua baadaye nitapata pesa. Lakini ye mmiliki, kwa sababu ajui mtu fulani anaimba kwa kiwango gani, ana kipaji gani, yeye anaangalia tu pesa, kwa sababu bado yeye ajui mziki. Kwa hiyo ile ina cost kwamba vipaji vingi vinakuwa vinakufa tu mtaani, haviokolewi kiufupi. Yeah.
Tunaona pia malalamiko ya maproducer kuhusiana na malipo, kuzungumzia kwenye production ya audio na production ya video yamekuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa upande wako labda unadhani nini kinafelisha maproducer wa audio kulipwa sawa na maproducer wa video?
Kikubwa kinachofelisha ni tuseme wasanii wenyewe kuto kujiamini na kazi zao, kwa sababu wasanii wengi wakubwa yani wanashindwa kutegemea kazi moja kwamba naenda studio nalipa 500,000. Anategemea awe na kazi nyingi kama 10 baadaye ndo achague. Kwa hiyo sasa kufikia zile zote 10 alipie studio kwake inakuwa issue. Kwa hiyo lazima inabidi apate sehemu nyingine za miteremko kidogo, asilipie, asifanye nini, unaona. Kwa hiyo uwezo wa wasanii wenyewe ndo unafanyisha kwamba wakimbie kimbie kulipa studio, kwa sababu wanahitaji kuwa na kazi nyingi ndo wachague, unaona. Kwa hiyo sasa na wenyewe kulipa zile kazi nyingi inakuwa shida, unaona. Kwa hiyo nafikiri wasanii wenyewe ndo inakuwa issue.
Ulikuwa unaimba pia, safari yako ya muziki iliishia wapi?
Unajua katika kujifunza sometimes lazima uingie kwenye masuala ya kuimba ni, lakini sikuwa serious yani kwamba nataka niwe msanii, yani msanii kabisa. Lakini katika issue za kujifunza mziki nini, lazima utakuwa unaimba imba kidogo, utarap, utafanya nini, yani mradi tu ujue mziki vizuri.
Tumeona juzi kitu ambacho kipo trend saizi ni kuhusiana na ngoma ambayo umemproducia Hamisa, Madam Hilo. Madam Hilo ni ngoma ambayo ilivuja, naweza nikasema hivyo hapo. Kwanza ni nini ambacho kinasababisha ngoma za wasanii kuvuja? Ni producer, ni msanii mwenyewe au ni watu ambao wana hang studio kwa producer?
Kwanza mimi binafsi sijawahi kuvujisha nyimbo ya msanii hata mmoja kutokana na miko yangu mwenyewe ambayo niko nayo katika production. Lakini nimeona kwamba kuna muda mwingine msanii mwenyewe anaamua avujishe kwa kutaka kujaribu vipi itapokelewa vipi mtaani. Sometimes producer, kwa sababu producer, kwa mfano nyimbo ya Hamisa mimi nimekaa nayo zaidi ya miaka miwili, tuseme miaka mitatu sijui niko nayo, na sikujua kama ana malengo ya kuitoa wala nini. Kwa hiyo producer anaona da, huyu jamaa kanimalizia muda wangu, kafanya nini, kwa hiyo bora niiachie tu na mimi nisikike tu mbele kwa mbele, nishafanya kazi na mtu fulani, si unaona? Lakini kwa miko yangu mimi sitegemei kuvuisha nyimbo wala sijawahi kufanya hicho kitu, kwa sababu kama uwezo unao tu, na mtu kama nyimbo yake nzuri basi ataitoa tu kwa muda wote ambao yeye mwenyewe anauhitaji.
So kama ngoma ya Hamisa ni nani ambaye alivujisha wewe kwa kutokana na wewe ndio kuwa main producer, ambacho unakijua kuhusiana na ile ngoma?
Sidhani kama ile nyimbo imevujishwa, nafikiri imetolewa tu rasmi, lakini nakumbuka kuna kipindi fulani tu alikuwa kwenye gari, alikuwa kama sijui kashoot clip tu kidogo ambayo nyimbo yake ile inapiga, na aliiongelea pia kwa atafanya hiki atafanya hiki, lakini haikuvuja.
Kuvuja kwa nyimbo kuna muathiri vipi producer?
Kwa producer nafikiri hakumwathiri chochote, labda kama ile nyimbo ilikuwa haijamaliziwa. Maana wengi wanasema nyimbo ilikuwa haijamaliziwa, alipewa tu demo. Kwa hiyo ile sasa inamwangusha producer, kwa sababu mtu mwingine akienda kusikiliza nyimbo, yeye angalii kama imevuja au imefanya nini, anajua tu nyimbo kwamba imeisha. Kwa hiyo ataona makosa mengi kwenye nyimbo, kwa sababu ataona kama isikiki vizuri, mara sauti ziko chini, huyu producer naye kazingua tu kwenye hii nyimbo, kwa sababu mashabiki wengine wenyewe hawajui, wanajua nyimbo imeisha tu, unaona. Kwa hiyo kile inamharibia sana producer, kwa sababu kwamba anaonekana na kiwango kidogo cha chini, kumbe nyimbo ilikuwa haijamaliziwa vizuri.
Tuongelee Madam Hero. The first time kwamba Hamisa anakuja, bwana C9 mimi nataka ni rekodi, ulimchukuliaje au alikuja kwa starter ipi?
Mimi nafikiri alinipigia Fobi kwa sababu alikuwa mshikaji sana na Fobi. Akaniambia issue iliyokuwepo na akaniambia kwamba msanii Hamisa namjua lakini hajawahi kufanya hivi vitu. Nikamwambia fresh, ni kazi zangu, kwa sababu wao kina Shilole mimi nilianza nao, Gigi anaanza kuimba, mimi ndo nimemuingiza studio kwa mara ya kwanza. Unaona? Kwa hiyo wasanii wengi sana hao ambao mimi najua hawajui kitu kabisa, mimi najua tunawafanyaje mpaka mtu anakuwa fresh, mazoezi yake najua tunampa vipi, tunafanya vipi. Kwa hiyo sikushangaa sana, niliona kitu cha kawaida, na pia nilipenda kuja kwake kwa sababu nilijua kwamba nitamsupport kwa kile kiwango ambacho watu wengine waliona zamani nimefanya hivyo pia, lakini sasa nitarudia tena kwa yule dada na wataona uwezo wake wa kuimba.
Changamoto ipi ilikuja? Unajua mtu ambapo tofauti na mtu ambaye amezaliwa na kipaji, mtu ambaye anakuwa anataka tu kuimba na kuandikiwa mashairi, mara nyingi sana huwa wanakuwa wasumbufu kwenye kuwapanga labda katika mambo ya studio, unajua kuwapanga katika line, kwenda na beat, kufanya nini kufanya nini. Kwa Hamisa ilikuwaje hiyo?
Nafikiri alikuja kwa mara ya kwanza tulishindwa kabisa kufanya kazi. Yaani tushafanya biti, ameshapewa mashairi, ikashindikana kabisa, alikuwa bado, tukamwambia hapa sasa nahitaji mazoezi. Na yeye nafikiri alikuwa amekata tamaa, lakini baadaye baada ya kumpushpushi mazoezi na nini, kwa hiyo alivyokuja mara ya pili akawa amefanya fresh, ingawa tulichukua muda kidogo kwa sababu kuna vitu vingine si unajua ndo anaanza kuingia studio, hapa inabidi tufanye backup, inabidi tufanye nini tufanye nini. Kwa hiyo tulichukua muda kidogo tofauti na msanii ambaye amezoea. Yaani kikubwa ilikuwa kwamba hajazoea studio, lakini alipokuja mara ya pili alifanya fresh.
Mnaambia alikuja mara ya kwanza mkashindwa, mara ya pili mkafanya. Hapa katikati kulikuwa kuna muda gani wa kufanya majaribio? Mwaka, miezi 6 au ni muda gani?
Sikumbuki, lakini nafikiri ilichukua miezi hivi, lakini sikumbuki ni miezi mingapi, lakini alichukua muda kidogo.
Kwa nini ngoma hii imekuwa imechelewa sana kuachiwa? Kama unavyoniambia ni miaka miwili au miaka miwili na nusu nyuma imekuja kuachiwa labda wiki iliyopita, sio labda ni wiki iliyopita, naweza nikasema hivyo. Kwa nini imekuwa hivi?
Kwa sababu tuseme mimi siwezi kujua mipango yake na utaratibu wake wa kuachia kazi ulikuwaje, kwa sababu ni tukiangalia yeye yupo kwenye upande mwingine wa sanaa, kwa hiyo alikuwa pengine na mambo yake mengi ya kazi na nini, kwa hiyo sikujua utaratibu wake atachukua muda gani wa kuachia kazi na nini, lakini baadaye akasema bwana, saizi ndo muda mzuri wa kuachia kazi, basi kaachia. Lakini sio kusema kwamba umemaliza nyimbo na muda huo uachie, watu wengine wanakuwa na malengo yao.
Kukaa na ngoma muda mrefu studio, producer unakuwa uzichoki au hauna uwezo wa kumpush msanii bwana, hem tuachie hii tuone itakuwaje?
Kikubwa ninachokifanya mimi ni kumfanyia mtu, kumrekodia mtu kazi yake nzuri, lakini mipango ya kuitoa yeye ndo ana mipango, labda kama mimi namsimamia. Ikiwa kama mimi namsimamia, basi naweza kuandaa Budget unaweza kuandaa nini mipango bwana, mpaka mwezi ujao hii kazi tunakuwa tumeshaiachia. Lakini mimi sina nani tena pale kwenye nyimbo yake. Nikishampa kazi yake basi yeye ndo anapanga mipango yote ya kuachia ngoma.
Toko Hamisa kuna issue ya Ray C. Ray C kuna dongo amelitupia gizani na hilo dongo limemlenga moja kwa moja Hamisa baada ya kurelease ile ngoma. Ameita ngoma kama bullshit song. Na wewe ndo producer, umeichukuliaje kwanza hili swala?
Kikubwa ninachoweza kusema kwanza ilibidi amsifie Hamisa kwa sababu Hamisa sio mwimbaji kama Ray C, sio mwimbaji kama kina Nandy. Hamisa yeye alipata passion ya kuimbia jamii. Unaona? Yaani alitamani afikishe ujumbe kupitia kuimba, ingawa yeye sio mwimbaji, lakini kafanya jitihada kubwa sana kufikisha ujumbe kupitia uimbaji. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi kafanya kitu kikubwa sana, kajitahidi sana. Ukiangalia wasanii wote wanaoimba, wanaimba tu mapenzi, wanaimba tu nini, lakini yeye kaja na mada tofauti kabisa na kajitahidi hata kwenye kuimba, ingawa hajawahi kuimba kabisa. Kwa hiyo mtu kama yule ni mtu wa kumsifia yani. Unaona? Kwa hiyo sasa Ray C sikujua ilibidi ampongeze mwenzake, lakini nimeona kina Maua Sama, kina nani wamempongeza kwa hatua, lakini ingawa kina Maua Sama wanaimba kupita yeye, lakini wanajua kwamba huyu kafanya kitu fulani ambacho sisi pia hatujawahi kufanya. Unaona? Kutokea tumeanza sanaa. Kwa hiyo wangempongeza tu fresh.
Kwa hiyo chochote kama unaweza kumshauri Ray C labda kuhusiana na ngoma ya Hamisa na energy ya Hamisa, unaweza kumwambia nini Ray C?
Anachoweza kumwambia kwamba kila mtu anayefikisha ujumbe sio kwamba lazima ajue sana kuimba ndo aje kuimba ili kufikisha ujumbe wake. Kuna wengine yani anaweza kaa pale tu yani akajisikia tu kuimba kitu chochote, lakini ndo njia yake ya kufikisha ujumbe. Kwa hiyo asimchukulie kama ni msanii mkubwa sana ambaye anaweza kushindana na yeye. Yeye kama yeye, Ray C na yule kama yule. Angalie alikuwa na nia gani Hamisa katika yule nyimbo yake basi.
Mfano tukatokea umemtreat labda Hamisa tukupe hata miezi 6, alafu na Ray C akafanya mipango yake ya kurudi kwenye game kwa muda wa miezi 6, unadhania nani atakuwa bora zaidi?
Hamisa atakuwa bora.
Kwa nini?
Kwa sababu nimemwona ni mtu ambaye yupo sana kwenye jamii, ana malengo kwanza ana malengo ya kufika mbali kupitia kuelimisha jamii na kupitia uimbaji huo, kwa sababu nilimwangalia tu kwamba alivyokuja mara ya pili alikuwa ni mtu ambaye sasa ashapata practice nyingi sana, yani yeye mwenyewe kajitolea yani kuimba yani mpaka nijue, na kweli kajua. Kwa hiyo miezi 6 nafikiri nikimpata Mobetto hapa atakuwa juu zaidi mwingine kupita Ray C. Kama Ray C ataendelea kufanya vile vile, labda kama na yeye atabadilika. Yeah.
Ukimwongelea C9 unamzungumzia Rich Mavoko ambaye alikuwa anaimba muziki mzuri. Kwa saizi unamuona wapi Rich Mavoko?
Kikweli Rich Mavoko saizi kwanza sifuatilii nyimbo zake kabisa kabisa kabisa, kwa sababu hazinivutii mimi binafsi. Yaani naona tu za kawaida na amewafuata watu ambao sio yeye kiufupi. Anaimba kutokana na watu wengine ambao yeye mwenyewe amesikia nao au amekaa nao kule. Kwa hiyo kawasha indicator ya sehemu nyingine kabisa tofauti na kule alikokuwa anaenda. Yeah.
As the first time Rich Mavoko labda anaondoka kwenye studio yako, unaweza kusema kwenye production yako, kwenye mikono yako wewe hapo, alikuambia nini na wewe ulimpa blessing gani kuendelea na muziki ambao alikuwa anautaka yeye?
Kikubwa wasanii wote ambao mimi nafanya nao kazi nawaambia sio lazima ufanye kazi kwangu mimi. Fanya kazi kwa mtu yeyote, cha msingi patikane tu kazi nzuri. Kwa hiyo sio kwenda kufanya kazi kwa mtu mwingine ndio kwamba itakuwa mbaya au itakuwa nini, hapana. Kwa hiyo hata yalivyoondoka nikamwambia kikubwa ni kazi tu nzuri. Jamii kishapenda fresh, poa. Yeah.
Ushawahi kuwasiliana naye tokea ameondoka?
Yeah, mawasiliano, tulikuwa tunawasiliana mara nyingi.
Mara mwisho kuwasiliana naye lini?
Saizi kama miaka miwili au mwaka.
Kwa nini unadhani hamtafutani wewe na yeye?
Kama nilivyokuambia, saizi mimi sisikizi nyimbo zake na yeye pia atakuwa hawezi kunifuatilia mimi kwa sababu hatujawa na organization nzuri yani mimi na yeye.
Chochote cha kumshauri Rich Mavoko saizi unaona yupo kwenye, naweza kusema kwamba ameshuka kimuziki kutokana na mashabiki, lakini pia kutokana na uongozi wake ambao aliokuwepo. Sasa wewe kama ni producer ambaye ulianza naye Rich Mavoko ambaye watu walimtambua, unamwambia nini kwa saizi?
Aangalie wapi alikotoka na wapi alikuwa anapendwa sana na mashabiki wake, basi arudie pale. Kurudi mwanzo sio ujinga. Kwa hiyo anaweza kufikiria mwenyewe alijikwaa wapi akaanza tena.
Chochote cha kuambia mashabiki pia, kazi mpya ambazo zinakuja kutoka kwa C9?
Kazi ni nyingi ambazo zinakuja, kwa hiyo wategemee vitu vingi sana, lakini pia sasa tuko kwenye ofisi mpya hapa Manyanya, kwa hiyo mashabiki wetu tunawakaribisha sana sana sana, kwa sababu Tumeanza kiufupi kama tumeanza tena upya quality nyingine kabisa ya muziki na vitu vingine tofauti tofauti vya promotion na nini, kwa hiyo wakaribie.
Swala la mwisho la kizushi, tumeona C9 kabisa sana kwenye Bongo Flava na wala sio labda trap, sio hip hop kama wanavyo mix maproducer wengine. Hii kwa nini imekuwa hivi kwa upande wako?
Yani kwamba mimi kama mimi siwezi kumwiga mtu sana, ingawa naweza kufanya muziki kama wanaofanya wao, lakini ili kujitofautisha mimi na wao nibaki kuwa mimi. Sijataka kwenda sana upande wao, lakini hizo kazi nafanya nyingi zipo, unaona. Kwa hiyo mimi napenda tu muziki mzuri wowote ule, hata kama ni trap nafanya, lakini sijataka kubase kwao kutokana pia na mimi na identity yangu.
Shukrani sana C9.
Asante sana.